Aya, ndugu zangu wa Bumbuli, tulieni, msisukumane. Hamjambo. Aya, kwanza ni shukurani kwa Mungu kwa kunijalia kurudi tena Bumbuli. Lakini la pili ni washukuru nyinyi kwa mapokezi makubwa haya. Nawashukuru sana. Na naona mabango anasema tunakupenda mama, asanteni sana. Ndugu zangu wa Bumbuli, safari yetu leo ni kuja kuangalia matumizi ya fedha tulizozileta kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili. Nataka niwashukuru sana halmashauri, wafanyakazi, wakandarasi, washauri kwa ujenzi mzuri wa jengo hili. Lakini shukrani kubwa sana kwa Wizara TAMISEMI kwa kusimamia mpaka jengo limetimia. Ndugu zangu, jengo hili tumeliweka ili watumishi tunaowaleta huku wawafanyie kazi humu ndani. Mazingira mazuri ya kazi na nyinyi mpate huduma humu ndani. Kwa hiyo jengo hili ni lenu wana Bumbuli. Ni lenu. Naomba mlitumie. Mlitumie kuja kutafuta huduma humu ndani. Na jambo zuri ni kwamba kukamilika kwa jengo hili, watumishi wote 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 watakuwa humu ndani, huduma zitapatikana humu ndani. Kwa hiyo niseme kwa ufupi, kwa sababu tuna mkutano mwingine mkubwa kule Lushoto. Natoa shukrani sana kwa wana Bumbuli, mkiongozwa na mbunge wenu, ndugu yenu, mtoto wenu January Makamba. Nawashukuru sana kwa makaribisho, lakini nawashukuru kwa kazi iliyofanyika hapa. Nawatakia kila laheri, nasi mtuombee tupandishe Lushoto na tushuke, kwa sababu safari leo bado ni ndefu. Tuna wilaya mbili, Bumbuli na Korogwe leo leo. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya kuwashukuru, namwomba Mungu awabariki, nasi tuombeni tumalize salama.